Katika video hii tutakwenda kuangazia kuhusiana na sakata la mchezaji Feisal Salum dhidi ya klabu yake ya Dar es Salaam Young Africans, na ambapo hivi sasa mchezaji huyo ameamua kuomba pesa kwa Watanzania ili kuweza kupata fedha kwa ajili ya kwenda kukata rufaa katika mahakama ya usuluhishi CAS ili kupata haki yake ambayo yeye anaidai. Sasa kumekuwa na maswali mengi sana kuhusiana na sakata hilo. Je, mchezaji huyo Feisal ana haki ya kwenda kukata rufaa CAS? Lakini pia swali lingine, nini kitatokea iwapo mchezaji huyo Feisal atashinda kesi yake? Lakini pia nini kitatokea iwapo tena mchezaji huyo Feisal atashindwa kesi yake na Yanga watashinda kesi hiyo ambayo yeye ameifungua katika mahakama hiyo ya CAS? Kwa hiyo ungana nami mwanzo mpaka mwisho ili kuweza kujua kwa undani kuhusiana na maswali hayo matatu kuhusiana na sakata hili la mchezaji Feisal Salum dhidi ya klabu yake ya Dar es Salaam Young Africans. Tukianza na swali la kwanza ambalo linasema hivi, je, mchezaji huyo Feisal Salum ana haki ya kwenda CAS? Jibu ni ndio, kila mchezaji ana haki kwenda CAS endapo atashindwa kukubaliana na maamuzi ya ndani sehemu anakotokea huyo mchezaji. Na ili uweze kufungua kesi yako CAS, unatakiwa kupeleka barua, ni kutuma barua katika mahakama hiyo kuomba shauri lako lisikilizwe, na wenyewe hao CAS utaratibu ni kwamba watakutumia wewe mtu ambaye ndiye msuluhishi wa swala lako. Kwa hiyo ambacho utatakiwa mchezaji kukifanya au mshtaki kukifanya ni kwamba kutuma gharama, yani utamgharamia huyo msuluhishaji gharama zote ambazo atatoka huko katika mahakama hiyo mpaka kuja sehemu ambayo kesi yako itasikilizwa. Na hizo gharama za kumsafirisha huyo msuluhishaji mara nyingi huwa zinachangwa katika pande zote mbili, pande ya mshtaki na pande ya mshtakiwa. Lakini mfano tukichukulia kesi ya Morrison dhidi ya Yanga, Yanga ndio waliopeleka barua CAS. Kwa hiyo Yanga wakamwomba Morrison wachangie kiasi cha pesa ili kupatikana kwenda kufungua shauri hilo na kumgharamia huyo msuluhishaji. Lakini kilichotokea ni kwamba Morrison yeye alikataa, akasema kwani yeye hana shida. Kwa hiyo wenye shida Yanga ikabidi wajichange wenyewe, kwa hiyo ndo wakapata zile pesa kwenda kupeleka shauri lao CAS. Kwa hiyo hivyo hivyo kwa Feisal, ambacho kinatokea sasa ni kwamba inavyoonekana ni kwamba Dar es Salaam Young Africans wamemsusia mchezaji huyu Feisal Salum na wakisema agharamie gharama zote yeye kama mchezaji, kwa sababu yeye ndiyo mwenye hitaji la kuvunja mkataba na yeye ndio anataka kwenda CAS. Kwa hiyo yeye akafungua shauri lake CAS. Kwa hiyo Yanga hawatagharamia chochote katika kesi hiyo mpaka pale huyo msuluhishaji atakapokuja hapa nchini kusikiliza shauri lao. Na ikumbukwe ni kwamba ukishindwa kufanya kitendo hicho cha kumgharamia huyo msuluhishaji ni kwamba hapo kesi inakuwa tena hamna, na CAS watatupilia mbali shauri lako, kwa sababu utakuwa umeshindwa kumudu zile gharama ambazo wao kama CAS wameziweka ili kusuluhisha tatizo lako. Na swali la pili ni kuhusiana na je, nini kitatokea iwapo mchezaji huyo Feisal atashindwa kesi yake huko katika mahakama hiyo ya CAS? Yaani kushindwa maana yake kwenda pale CAS kwa pewa na wewe bado hujavunja mkataba, kwa hiyo bado ni mchezaji halali wa Dar es Salaam Young Africans. Kwa nini kitatokea kuhusiana na kitendo hicho kama mchezaji huyo Feisal Salum atashindwa kesi yake huko CAS? Ikitokea mchezaji Feisal ameshindwa kesi yake CAS, atatakiwa kulipa ada isiyo halali, yani kitaalamu inaitwa illegal fees. Ukiachana na pesa ya mwanzoni ya usuluhishi, kuna kitu kinaitwa illegal fees ambazo hizi ni kama gharama za usumbufu. Mfano kwenye hii kesi ya Feisal ni kwamba mshtakiwa pale ni Yanga. Kwa hiyo Yanga kwenye hiyo kesi atakavyoenda kusikiliza shauri hilo atatakiwa kwenda na mawakili. Kwa lazima ataajiri mawakili ambao watakwenda kumsaidia wakili msomi kwenye hilo shauri. Na sasa kikitokea ndo kesi hiyo imemwangukia Feisal, yani Feisal ikashindwa kesi hiyo, wao CAS wanakuwa na utaratibu ambao mshtaki ambaye ameshtaki hilo sakata na yeye kashindwa kesi atatakiwa kulipa gharama ya usumbufu ambayo inakadiriwa kuwa kama dola 10,000 za Kimarekani ambazo ni sawa kama na milioni 26 hivi za Kitanzania. Lakini pia kwa upande wa pili, na kama Yanga wataamua kumshtaki mchezaji huyo Feisal kwa usumbufu, basi itatakiwa mchezaji huyo kulipa pesa ndefu kidogo kutokana na usumbufu ambao umejitokeza kwa kuwasumbua hao Dar es Salaam Young Africans. Sasa tukienda katika swali la tatu ambalo naulizwa, je, nini kitatokea iwapo mchezaji huyo Feisal Salum atashinda kesi yake? Yaani kaenda kawashtaki Yanga kutaka kuvunja mkataba na Yanga kugoma. Sasa mchezaji huyu ameshinda kesi yake, nini kitatokea CAS? Kwa hiyo katika kesi hiyo ikitokea Feisal ameshinda, ni kwamba Dar es Salaam Young Africans atatakiwa kulipa gharama zote za ambazo Feisal alizitoa kufungua hiyo kesi na zile ambazo amezitoa kumgharamia yule msuluhishaji kutoka katika mahakama hiyo mpaka kuja katika sehemu ambayo kesi hiyo imefanyika. Lakini pia kuna Dar es Salaam Young Africans mshtakiwa atatakiwa kulipa, kuna kitu kinaitwa illegal fees. Lakini pia akishalipa hizo illegal fees, pia mkataba kati ya Feisal dhidi ya waajiri wake hao Dar es Salaam Young Africans utakuwa umevunjika rasmi. Kwa hiyo mchezaji Feisal atakuwa mchezaji huru. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo ambavyo ikitokea mchezaji huyo Feisal ameshinda kesi yake dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, na hicho ndicho ambacho kitatokea kuhusiana na sakata hilo kama CAS wataamua bwana Feisal kashinda kesi yake, kwa hiyo Dar es Salaam Young Africans mna haki ya kufanya hiki na hiki na hiki. Ndio hicho ambacho nimekizungumzia hapo. Na kiuhalisia muda ambao kesi huwa zinasikilizwa hakunaga muda mrefu sana, kwa sababu kama ambavyo inazoeleka ni kwamba FIFA wenyewe utaratibu wao ni kwamba mchezaji lazima awe anacheza katika klabu, hata kama ana matatizo katika klabu yake ambayo yupo, lazima atatafuta klabu nyingine ili anacheza, ili kesi yake huku kesi yake inasikilizwa, lakini yeye awe anapata muda wa kucheza ili kulinda kile kipaji chake. Na kiuhalisia katika huko kasi muda ambao kesi huwa inachukua muda wa kusikilizwa ni kwamba inachukua almost kama wiki mbili au mpaka tatu, inawezekana pia hata mwezi mzima inaweza ikachukua kesi hiyo kusikilizwa. Lakini ikitokea pia kuna misunderstanding au kuna document zimekuwa mislead, hazijaeleweka, wanaweza wakaongeza waka extend muda ili kupata room ya kuweza kulitafakari jambo hilo kwa usahihi zaidi na kuja kutoa maamuzi ambayo yatakuwa na manufaa katika pande zote mbili bila kufanya upendeleo wowote. Naam, basi ni kuombe tu kusubscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, lakini pia unaweza kudondosha comment chini ya video hii kuhusiana na sakata hili la Feisal dhidi ya klabu yake Dar es Salaam Young Africans. Wewe unamshauri vipi? Na pia kama umemchangia mchezaji huyo itakuwa ni jambo la heri sana, kwa sababu inaonekana mchezaji ameshikilia sana swala hilo na anataka haki yake ya kutaka kuvunja mkataba wa Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia nikukumbushe tu kusubscribe YouTube channel yetu, pia kufollow katika mitandao yetu ya kijamii kule Instagram tunatumia @onemaxtz, Facebook pia huku tunatumia @onemaxtz. Mpaka wakati mwingine, bye bye na asanteni sana, endeleeni kuwa hapa hapa OneMax Tz kwa update zaidi.